Zile taa kwanza zitatuchafulia mji.
Kwanza mkandarasi amekiuka makubaliano yetu.
Ni katika baraza maalum la kufunga mwaka wa 2023-2024 katika halmashauri ya mji wa Mafinga.
Yule mkandarasi anayetengeneza na hata zile mbili zilizofungwa kwenda kwa mkuu wetu wa wilaya zikatolewe.
Madiwani hawa wameipongeza halmashauri ya mji pamoja na watendakazi wote kwa kazi safi, lakini suala la taa za barabarani hapo ni hoja na vihoja. Kwanza, mzigo kwa mkandarasi.
Ni taa za ovyo, ni vitaa vidogo.
Taa alizofunga hazina vigezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, zile taa mimi sielewi kwa bei mlizotuambia shilingi milioni 3 na ushee kwa taa zinazofungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo naomba nishauri zile taa kwanza zitatuchafulia mji. Yule mkandarasi anayetengeneza na hata zile mbili zilizofungwa kwenda kwa mkuu wetu wa wilaya zikatolewe, kwa sababu hazisadifu kabisa. Ni taa za ovyo, ni vitaa vidogo, vinaungua mapema. Haya mambo kwa sababu tunajadili mara kwa mara yanaeleweka.
Hata hivyo, mkandarasi huyu hakufuata mapendekezo yao.
Tulikubaliana kabla mkandarasi hajaanza kufanya chochote, kwa maana ya kuweka taa barabarani, atuletee sampo ya taa 10. Sisi kama madiwani tuweze kuzipitisha, ndio taa zile ziende zikafungwe.
Ni nini kauli ya halmashauri juu ya sakata hili?
Tumeshazikataa na barua anayo, kwa hiyo anaenda kuleta taa ambazo zina viwango sawasawa na mkataba.
Mwenyekiti wa halmashauri Reginald Kivinge anatoa tamko la baraza.
Huyu naye nadhani anatuchezea mchezo kama ule wa mwanzo. Sasa waheshimiwa madiwani, mkurugenzi, sisi hata zile za hatuzitaki, akaziondoe, si ndio waheshimiwa madiwani? Ndio. Kwa sababu atapita kiongozi mkubwa hapa ataamini kwamba zile taa sisi halmashauri tumesimamia, kwa sababu hata kama zikija taa zingine hawezi kufunga pale, haziwezi kusimama taa tatu pamoja, si ndio waheshimiwa madiwani? Vinginevyo tutasogeza mbele pale, zitabaki zile zilivyo. Mheshimiwa Kutembele umesema vizuri, ile barabara inaenda kwa DC, alafu kuna taa zile hatuzitaki.
Pamoja na hayo, halmashauri hii imepongezwa kwa utendaji mzuri wa kazi, lakini wakuu wa idara wana ziada ya kufanya.
Niwaombe wataalamu wetu kwa maana wakuu wa idara, kwa sababu ni waalikwa wa kikao hiki, hebu tujifunze kutofanya kazi kwa mazoea. Tusifanye vitu kila siku. Yaani wewe toka unapopokea idara toka mwaka juzi, ulipopokea idara tangu mwaka 97, ni vile vile vitu unavifanya hivyo hivyo kila siku, vinakuwa havipendezi. Na sisi kama baraza hili tunaloliona hapa linawategemea ninyi ambao ni wataalamu wa maeneo husika. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba mtafanya kazi, mmesifiwa hapa. Naamini hiyo itaendelea kuwapa nguvu, mtafanya kazi, tutaacha mazoea, lakini tutaendelea kuwa wabunifu ili tuendelee kupiga hatua.
Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.